Bila shaka ni mzima buheri wa afya wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ulipo. Sports Lady Rehema Kavishe ndani ya dawati langu la Dream Sport, tayari nipo na habari kutokea pale ndani ya wekundu wa Msimbazi, ambapo tunaambiwa kwamba kiungo mshambuliaji kutoka nchini Ghana Bernard Morrison amejiunga na wachezaji wenzake wa Simba Sport Club kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ujao wa ligi kuu dhidi ya Namungo FC. Morrison alipatwa na kadhia saa chache baada ya mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Young Africans Jumamosi ya tarehe 30, huku akidaiwa kukwaruzana na baadhi ya mashabiki maeneo ya Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Sport Club Ahmed Ali amethibitisha taarifa za Morrison kujiunga na wachezaji wenzake kambini tayari kwa maandalizi ya mchezo dhidi ya Namungo FC utakaopigwa mjini Lindi siku ya kesho Jumanne Mei 3. Ahmed Ali amesema kiungo huyo alikuwa sehemu ya mazoezi ya kikosi cha Simba Sports Club siku ya jana Jumapili Mei Mosi majira ya jioni baada ya kuachiwa na polisi. Wakati huo huo, kikosi cha Simba Sport Club kimewasili mkoani Mtwara leo Jumatatu Mei 2 asubuhi na kisha kuelekea mkoani Lindi tayari kwa mchezo wa mzunguko wa 22 wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC kesho Jumanne Mei 3. Simba Sports Club imethibitisha taarifa za kuwasili kwa kikosi chao mkoani Mtwara na kisha kuanza safari ya kuelekea Lindi kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Taarifa ya Simba Sport Club imeeleza kikosi kimefika mkoani Mtwara, kesho kitacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Namungo FC kwenye uwanja wa Ilula mkoani Lindi. Simba nguvu moja. Simba Sport Club ipo nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara ikiwa na alama 42 huku akiachwa kwa tofauti ya alama 13 dhidi ya vinara Young Africa yenye alama 55. Kwa hivyo ili basi Simba iendelee kujihakikishia kuchukua ubingwa tena kwa mara ya tano mfululizo, basi inatakiwa ihakikishe mechi zote zilizobaki inashinda bila kupoteza wala kutoa sare, huku Yanga iweze kupoteza mechi kadhaa hivi. Sijui kama itawezekana, lakini pia katika mpira unaambiwa chochote kitu kinawezekana. Endapo watashindwa kwa hili, basi pasi na shaka watajiandaa vyema katika msimu ujao wa NBC Premier League. Basi nikwambie tu taarifa ndo hiyo kwamba wewe uliokuwa umemisi Morrison ukahisi kwamba huenda ataukosa mchezo kesho dhidi ya Namungo, basi good news ni kwamba yale makwaruzano yaliyotokea na baadhi ya mashabiki kupelekea mpaka kuwekwa ndani, basi tayari amekwisha kutoka polisi na amejiunga na wachezaji wenzake kwa mazoezi siku ya jana, lakini pia leo katika safari ndani ya kikosi cha Simba Morrison alikuwepo. Vipi, una maoni gani kuhusiana na habari ambayo nimeweza kukuletea hapo? Utaniambia hapo chini kunako comment section, lakini cha msingi tu usisahau kusubscribe Dream Online TV, tunakuletea zile zote zinazotokea mara moja tu kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.